Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, tukiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo tunaenda kushuhudia mchezo unaotarajiwa kuwakutanisha Young Africans pamoja na Geita Gold kwenye mchezo wa kombe la Azam ambapo tunaenda kushuhudia robo finali siku ya leo, Young Africans wakiwa na jambo lao, na hili ni kuhusiana na usajili wa wanachama, uandikishaji wa wanachama kwa mfumo wa kidijitali. Na hapa tunaye afisa wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans ambaye ni Mheshimiwa Hassan Bumbuli. Na leo hii kiongozi, kwanza habari yako?
Salama za kwako.
Safi kabisa. Pengine kwa faida ya wanachama wa Young Africans wa Tanzania na wote wapenda soka, ukitueleza zoezi la uandikishaji wa wanachama kidijitali, zoezi la usajili linaendaje so far kufikia hivi sasa kwa ngazi ya mkoa, kwa maana ya Dar es Salaam?
Ya, zoezi la uandikishaji linaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo unaona hapa, wana Yanga wanaendelea kuja kujiandikisha, lakini viongozi wa matawi wale pale wanaendelea kukusanya na kuleta fomu za wanachama ambao au wana Yanga ambao wamejiandikisha kwenye matawi yao. Kwa Dar es Salaam zoezi linakwenda vizuri sana, lakini pia kwa nchi nzima zoezi linakwenda vizuri sana. Kwa takwimu ambazo zimetumwa mpaka mwishoni mwa wiki, kwa maana hadi kufikia Ijumaa, tayari tulikuwa tuna wanachama ambao wameandikishwa kabisa katika mfumo rasmi wapatao 16,000. Kwa hiyo utaona kwamba kila wiki kunakuwa na ongezeko la wanachama karibu 2,000 3,000 ambao wanaingia kwenye mfumo. Lakini kwa malipo tu yaliyokuwa yamefanyika, yani wanachama ambao wanayanga ambao wamefanya malipo ama fomu zao hazijafika au hawajaingia kwenye system, jumla ya yote ni kama 30,000 na kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuko nusu ya kuingiza data za wanachama ambao wamekwisha lipia. Umeona, ni nusu ya wale ambao wamekwisha lipia ndo hao wameingizwa kwenye mfumo. Ndio maana tunawasisitiza viongozi wa matawi popote pale walipo nchini waendelee kutuma fomu kwa njia ya namba ya WhatsApp ambayo tumekwisha watumia fomu na picha, ili data za hao wanachama ziendelee kuingizwa kwenye mfumo. Lakini pia wale ambao wana fomu katika maeneo ya karibu, basi wazilete hizo fomu, wasisubiri zifike fomu 100. Yaani zikiwa fomu 10, zikiwa fomu 5, muhimu sana zikatufikia ili hao wanayanga waweze kujazwa kwenye mfumo na waweze kupatiwa kadi zao za wanachama wa Yanga, kwa sababu tayari kushanoga. Kadi ya wanachama ndio hiyo ambayo mtu anatumia kuingia kwenye uwanja kama hapa Benjamin Mkapa au sehemu nyingine yoyote. Kadi ya wanachama tayari GSM amekishatoa punguzo la 10% kwenye maduka ya GSM kuelekea kwenye sikukuu za Pasaka na sikukuu za Idi, sikukuu ya Idi inayokuja. Kwa hiyo ameshatoa punguzo kwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi yake kwenda pale. Kwa hiyo sisi viongozi wa matawi, maana yake tunachotakiwa tuwafanyie haraka zaidi hawa wana Yanga ambao wanalipia, ili waje hapa ili wapate kadi zao kwa haraka zaidi, lakini pia waweze kutumia manufaa ambayo yamekuwa yanapatikana kwenye kadi za Yanga kama wanachama. Kwa hiyo tunawaalika viongozi wa matawi, tunawaalika wanayanga kuendelea kujisajili kwenye mfumo. Lengo bado halijafikiwa na tuna target ya kufikia wanachama wengi zaidi na kuwafikia wanayanga wengi zaidi. Na kabla hatujazindua mfumo mpya wa kujisajili katika awamu ya pili, maana yake tunataka awamu hii walau tuwe tumefikisha wanachama wasiopungua 50,000 au 100,000.
Na pengine kwa mwitikio wa wanachama so far, mikoa ambayo inafanya vizuri ama ukanda ambao unafanya vizuri zaidi ni upi?
Mkanda ambao unafanya vizuri zaidi ni Dar es Salaam, mkoa kwa maana ya mkoa. Advantage ya Dar es Salaam ni kwamba tupo hapo kwa muda mrefu, ofisi ziko hapa, kwa hiyo watu wengi wanaweza form kwa haraka zaidi. Lakini mkoa mwingine unafanya vizuri zaidi ni Dodoma na Morogoro, na unafuatiwa na mkoa wa Mwanza na Geita, kwa mikoa ambayo iko pembezoni huko mbali. Lakini yote kwa yote, mikoa mingine pia wamekuwa wanafanya vizuri zaidi, isipokuwa kumekuwa kuna changamoto kwenye baadhi ya matawi, kwamba viongozi wa matawi wamekuwa wanakaa nazo fomu kwa muda mrefu, na ndio maana tunawasisitiza kwamba wasikae nazo fomu kwa muda mrefu, wazitume kwa haraka zaidi. Kwa hiyo changamoto hii tunaamini tunavyoiaddress inaendelea kupungua.
Kwa hiyo fomu ni nyingi ambazo zimekuja na ndugu zetu wa Kilinet wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi, na ndugu zetu wa N-Card nao sasa, kwa sababu zoezi limekuwa linachukua muda mrefu, kadi zimetoka kwa muda mrefu hazijatoka tena, na wao sasa hivi wanafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kadi zinatoka kwa uharaka zaidi na watu wengi zaidi wanapata kadi zao.
Naam, lakini kuna changamoto ambazo mmekumbana nazo mpaka kufikia hivi sasa kwenye zoezi la uandikishaji wa wanachama?
Zoezi changamoto zipo. Na kwa sababu zoezi sisi ndo pilot wenyewe, kwa hiyo lazima mkutane na changamoto, lakini mzitatue ili muweze kusonga mbele. Changamoto zipo na changamoto hizi tumekuwa tunaendelea kuzitatua. Changamoto nyingi kubwa imekuwa ni ile ya uelewa kwa baadhi ya wanachama, kwa kutokana na pengine namba ya NIDA hawana, tumewaambia namba ya NIDA sio lazima. Kwa hiyo wanaweza tu kujisajili bila hata namba ya NIDA, kwa hiyo imechelewesha. Changamoto nyingine ni hiyo viongozi wa matawi wana hold zile form mpaka zifike 100 ndio waje wazilete. Unaona, kwa hiyo inachukua muda, kwa hiyo unakuta wengine wanaamka tushalipa muda mrefu, tushajaza fomu muda mrefu, kumbe fomu hazijafika. Kwa hiyo changamoto zinajitokeza kama hizo, lakini tunaendelea kuzitatua. Changamoto zingine hizo za mtu kukosea malipo, mara moja mara mbili, amelipa mara mbili badala ya kuwa alipe mara moja, au alilipa hakuona message akalipa tena, kwa hiyo hela ikakatwa mara mbili. Halalamiki, lakini hiyo ni changamoto kwamba nimelipa afu nimelipa tena, hela imekatwa mara mbili vipi? Inaweza ikabaki huko huko au inaweza ikarudi. Kwa kuwa hatuna mfumo wa reverse, maana hela itabaki. Wengine kuchanganya namba za malipo za kumbukumbu ya malipo. Kwa hiyo ni mwanzo wa zoezi, lakini tunaamini tunavyoendelea changamoto hizi zinaendelea kupungua na hatimaye zitakwisha kabisa.